Mimi kwa jina naitwa Dena Rafumwa Simoni Maeda. Namshukuru Mungu kwa neema zake. Leo nimehitimu Bachelor Degree in Record Archive and Information Management kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma Dar es Salaam. Ni neema ya Mungu kwa kweli, haikuwa rahisi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya walimu, walikazana sana, walipambana na sisi kuhakikisha ya kwamba tunafanya vizuri. Wamepambana walimu na sisi pia tumejitahidi. Wakati mwingine unaona kama vile unakwama, lakini bado unaendelea kupambana.
Sawa, kwa level ambayo umehitimu pengine mtaani sasa unasema unaenda kuanza maisha mapya nje ya masomo. Unaenda kuanzaje pengine na unaenda kuitumiaje elimu yako ambayo umeipata?
Tulivyokuwa chuo tumefundishwa elimu nyingi. Tumefundishwa elimu ya entrepreneurship kwamba ndiyo tunapoenda kazini au kama hatuna kazi, kuna jinsi tulivyofundishwa kwamba tutaitumia hiyo elimu ya entrepreneurship kuhakikisha kwamba tunajiendeleza na sio kwamba tunakaa tu idle. Kuingia shule na kusoma na kuwa na elimu ni tofauti na yule mtu ambaye moja kwa moja yuko mtaani ana elimu iwayo yoyote ile. Kwa hiyo nashukuru sana Chuo cha Utumishi wa Umma kimenisaidia kwa kweli, na nina imani ninapoenda mtaani huko nitapambana na mambo yatakuwa mazuri. Ndiyo.
Sawa, na wanafunzi wanaobaki masomoni pengine kitu gani ambacho natamani kuwasihi?
Nawasihi na kuwaomba wanafunzi wazingatie masomo. Shule haina kucheza. Shule inabidi uache kazi ufanye kazi, la sivyo utajikuta mwisho wa siku haujafanikiwa. Wahakikishe kwamba wanaingia kwenye vipindi, wahakikishe kwamba wanafanya presentation zao, wahakikishe wanafanya assignment, coursework itimie, na mwisho wa siku wafanye mitihani ya mwisho, na hatimaye nao waje wavae joho na kofia kama hivi nilivyofikia hapa mimi.
Mgeni rasmi kazungumza masuala ya watumishi wa umma na walipo kwenye maofisi ya umma kwamba kuzingatia maadili, pengine kwenu nyinyi mtakwenda sasa kupeleka kitu gani na ujumbe gani ambao kutokana na kile ambacho amekizungumza mgeni rasmi?
Namshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa George Simbachawene, amezungumza vizuri sana, ametuasa na ametusii. Lakini pia tulivyokuwa shule chuo tulisoma somo la Code of Conduct, maadili ya mtumishi wa umma. Tulielekezwa pale kwamba tunapoenda huko tunaenda kukutana na wananchi, na sisi sio mabosi, wao ndio mabosi kwetu. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunawapa good customer service, na sio hivyo tu, na kwa habari ya mavazi tunatakiwa kuvaaje katika utendaji wa kazi, unatakiwa kuingia kazini muda gani, na kwamba mteja kwako ni mfalme. Kwa hiyo namshukuru sana waziri.
Kwa majina naitwa Francis Baltazar Makata, ni mhitimu wa level ya degree katika kozi ya Record and Archive and Information Management kampasi ya Dar es Salaam. Nimejisikia furaha sana leo kuhitimu pamoja na wenzangu. Nashukuru sana Mungu kwa hilo.
Kwa kile ambacho umekaa nacho darasani zaidi ya miaka 2, pengine umejifunza kitu gani cha ziada ambacho utakwenda kupeleka kwenye jamii ambayo unakwenda kuishi nayo hivi sasa?
Tumejifunza mengi sasa katika masuala ya utumishi wa umma, the way tunatakiwa kufanya kazi katika ofisi za umma, na nikimaanisha ofisi za serikali, pia hata kwa mashirika mengine ambayo kama sio serikali, haya private pia. Yote tumefundishwa jinsi gani to behave, kuhudumia wananchi au wateja watakaofika katika zile ofisi.
Kwa majina naitwa Mustafa Shiza, mhitimu wa degree ya Record Archive and Information Management. Kwa kauli aliyoiongea Mheshimiwa Simbachawene leo ya kwamba sisi watumishi wa umma tunatakiwa twende tukawatumikie mabosi zetu ambao ni wananchi, ni kauli ambayo ni ya kweli, ambayo inatakiwa twende tuishi nayo, kwa sababu unaweza kukuta kwenye baadhi ya ofisi watumishi wanatakiwa wawajibike kwa kuwasaidia wananchi, lakini wanataka paka wapate labda hela ndo watumikie wapate service kwa haraka, lakini sio inavyotakiwa. Kwa sisi tulivyofundishwa darasani, natakiwa tuwahudumie wananchi wapate good service, tutumie lugha nzuri ili tuwahamasishe hata siku nyingine warudi kupata huduma hiyo. Kwa hiyo ni kauli ambayo tutaenda kuishi nayo na tuende tuitumikie katika mtaani kwa tunapoelekea.
Sawa, hapo ulipo ni mhitimu hivi sasa, ni msomi uliokamilika. Pengine unajisikiaje kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wamepata elimu ngazi ya juu na kurudi tena mtaani kwa ajili ya watumishi wa wananchi? Wategemee nini kutoka kwako?
Kwa kweli namshukuru kwanza Mungu. Kwa kweli ni tulikuwa wengi, lakini sio wote waliopata nafasi hii ya kuhitimu siku kama ya leo. Kwa hiyo kwa elimu niliyoipata Nitaenda kuitumia mtaani kwa sababu tunafundishwa mambo mengi ya kwenda, kuna mambo tunafundishwa kwa ajili labda unaweza usipate kazi serikalini, lakini pia knowledge ile unaoipata darasani inaweza ikakusaidia kwenda kujiendeleza mwenyewe na kusaidia kuanzisha biashara zako mwenyewe, ikakusaidia ukafika malengo yako. Hii tuwezi kusema ni safari ngumu na wala ni nyepesi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna ambao tulianza nao lakini hatujaweza kumaliza nao siku ya leo kutokana na shida mbalimbali zilizoweza kutokea. Kuna wengine matatizo ya kifedha, wengine kufeli mitihani ambao ya kuvuka. Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu wake na pia ilikuwa na urahisi wake, ambapo ukijituma katika mitihani ukifanya vizuri inakuwa ni rahisi.